Kushirikiana na sisi. Kwa hiyo
Taasisi ya kutoa alama za mistari milia maarufu kama barcodes katika bidhaa zinazozalishwa hapa nchini GS1 imetiliana saini mkataba na halmashauri za mkoa wa Kigoma kuanza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo ili kufahamu umuhimu na faida ya kufungasha bidhaa zao kwa kuweka mistari milia. Akizungumza mkoani Kigoma mara baada ya kusaini mikataba hiyo na watendaji wa halmashauri 8 za mkoa wa Kigoma, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya GS1 Fatuma Kange amesema hatua hiyo itasaidia bidhaa nyingi zinazozalishwa katika maeneo hayo kuweza kupata masoko ya kimataifa na soko la hapa nchini. Kufuatia makubaliano hayo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka wakurugenzi wa halmashauri mkoani humo kuhakikisha wanawahamasisha wananchi kuongeza uzalishaji.
Jambo ambalo litasaidia sasa wazalishaji kutoka mkoa wa Kigoma waweze kuingia kwenye mfumo rasmi wa kuuza kwenye masoko ya kidijitali. Tunaposema masoko ya kidijitali ni masoko ya supermarket. Bidhaa nyingi za Tanzania watu wanalalamika hazina masoko kwa sababu bado hazijafikia viwango vya kuweza kuingia katika soko la dijitali. Sasa dunia nzima inabadilika na ni wakati wa Tanzania sasa kubadilika. Dunia imebadilika na si lazima tu embrace hizo system ili tuweze kutoka.
Kama hatuchukui hatua ya kuzitumia sasa, basi tutabakia kule wanakotaka watu tubaki, kwenye kubezwa,